Hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya mastighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na sisi ndio wenye wajibu wa kuipigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu, no matter what.